Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira.
Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolo Pagaz, unacheki PTV.
Hivi kwamba GeorDavie alimuita pale Harmonize aende kanisani, lakini Harmonize mpaka saizi ameonyesha mtiti, amesema hataki kwenda. Ni mtu wako wa karibu, mbona aendi sasa?
Hajasema. Kasema. Ah, sasa kama sio kila anakuita lazima uende, labda na sababu zake, lakini of course kamuita na you never know, kwa sababu baba hakulazimishi pale kwenda. Yani GeorDavie anakuita sio kwa kulazimisha, wewe njoo lazima aje, ah, come on. Hakuna namlazimisha.
Za chini nimesikia kwamba GeorDavie kamaindi kwamba dogo ana kiburi, asipofika mwaka huu asije tena.
Sasa hizo za chini. Afu usimzungumzie GeorDavie kama msanii, unamzungumzia Diamond, unajua kama unamzungumzia msanii, yule sio msanii, yule nabii wa Mungu. Yaani kwa unazungumzia hivi kama unazungumza katika hali ya udaku na itakiwi.
Lazima niwe na adabu.
Ah, lazima uwe na adabu. Kwa unazungumza bwana, hapana, kama yule sio mtu wa mtangazaji wa East Africa, unajua sio bidhaa na yule ni nabii mkuu wa Mungu. Yaani yule hakulazimishi. Anakuta kama kijana wake. Ah, nimependa tena anavyoongea tena, nimependa nyimbo ya Harmonize hiyo. Kwa hiyo alazimishi bwana ajo, ah, hapana, yule sio mtu wa serikali bro, kwa sababu bado usipokuja mimi nitakufungia nyimbo kama on. Hiyo ni yani lazima kwanza sisi wasanii au watu inabidi tumshobokee yeye, sio yeye atushobokee sisi. Yeye ala anapangwa na sisi. Sasa kama ninavyoenda yeye hata anamkia vinafukuka. Sasa mimi nitamtamkia kitu gani kefu kafunga wao Harmonize tampa nini GeorDavie?
Na umeshindwa kumshawishi ndugu yako Mtwara.
Na no, kwa sababu sio nimeshinda kumshawishi kwa sababu sio lazima yeye aende.
Okay.
Yaani baba kaomba tu aende kwa sababu ana mapenzi naye tu ya dhati, lakini sio lazima aende. Kwa sababu hata asipoenda au akienda hakuna chochote ambacho kitapungua au kitaongezeka katika madhabahu yale. Sio, unaelewa?
Na hii inaonekana mziki wa Harmonize ni mzuri hadi Nabii GeorDavie anausikiliza.
Na hiyo ndio sababu, hiyo ndio sababu pekee. Na hataki mtoto anamzungumzia ajue anafanya kitu kizuri. Na hoja ni msanii anajua muziki GeorDavie. GeorDavie anajua muziki, ana vyombo pale, hakuna mtu yote Tanzania mwenye vyombo vya muziki kama ambavyo anavyo huyu. Kwake nyumbani kwake ana studio ambayo ana kila chombo ambacho anakijua. Hakuna studio yote Tanzania hii ambavyo vipi anavyo jamaa. Kwa anajua muziki na ni mtu ambaye anafuatilia muziki. Akwambia nyimbo fulani kali, nyimbo fulani kali. Kwa hiyo ni mtu ambaye, alafu chingine ni nabii ambaye anapenda vijana, ni nabii wa kileo. Lakini akisema mtu fulani anamkubali, anamkubali. Sio kwamba eti ana dhiki usipokuja come on. Hataki collab na Harmonize huyo. Inabidi ujue. Kwa hiyo sio kwa anataka collab na Harmonize, come on. Huyu kapenda tu kitu anachokifanya Harmonize of course.
Hivi sasa Harmonize anaonekana nyimbo anazotoa ni nyimbo ambazo moja kwa moja zinalenga kwamba anamuimbia Kajala. Watu pia wanajaji kwamba jamani, kama mapenzi yamemharibu kabisa, mapenzi anataka ampoteze kwenye mziki, muda wote anamwimbia Kajala. Angalia wasanii wake pale wa Konde Gang, Angela bado anasuasua, Hibla ndo huyo hapo, kuna Kili na Chidi. Jamani, kama Kajala si mwanamke sahihi kwa sababu amemteka zaidi, afanyi kazi jamaa.
Ah, sasa maneno. Maana sasa unaongea hivi vipi? Wakati jamaa anaondoka, sawa, anatoa nyimbo anamwimbia Kajala. Hit sio hit.
Ni hit, lakini kila siku mwanamke huyo tunamwimbia.
Kawaida tu, yani hiyo ni kawaida bro. Hapo kuna kitu kizuri kama unaimba nyimbo kwa feeling zote, unatoa hit baba tu baba. Baba hata muimbe kila nyimbo Kajala. Nyimbo hii aite Kajala, nyimbo ijayo aite Masanja, nyimbo ijayo aite Frida. Sisi tunaondoka mashabiki. Hakuna shida. Ana melody kali. La ajabu Mungu alichomjalia melody. Bro, hujui muziki, mimi nakupa kadi. Harmonize kitu pekee ambacho amejaliwa sana kwenye muziki, anajua melody ambayo ina ladha. Hicho ndio kitu ambacho kajaliwa. Kwa hiyo hata imbe kitu gani ba mdogo. Mbona wa Paula kamkataa baba yake, sio baba mwisho siku mwenyewe. That is my dad. Unaweza kushindana na baba. That is Konde boy. Makonde hakuna Makonde anayeshinda bro. Naamini mimi ninachokwambia.
Okay.
Yaani Makonde no retreat no surrender, ndio tuko hivyo tunaangalia tu mbele yani. Wewe utajaji mchezo mwingine utakuja tu kukubali.
Okay, watu wanasema pia Paula baada ya kuanza kumkubali Harmonize ni baada tu ya kufunguliwa lile duka, kwamba Harmonize alihusika pale kumfungulia lile duka ndio maana amemkubali, lakini Paula si kwamba anamkubali Harmonize kama baba yake.
Kwa sababu hata unaweza kumpa range Kajala amesema bwana kamkubali kwa sababu ya range. Kwa hiyo mwisho wa siku kawaida. Sasa kwa hela za Harmonize kumfungulia Paula duka ni kama GeorDavie tu kukupa milioni 15. Yaani kama akakupa jelo tu kawaida.
Au sio?
Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Alafu je, maskini ndo anakuwa anajaji mtu kumpa mwenzake hela wakati kitu kawaida. Sasa kama mimi kumnunulia demu wa EST mfano sasa hivi au kumnunulia pasi. Ni kitu cha kawaida. Mimi ningekupa 15,000. Mfukoni na milioni 1,500,000. Ni utoa hela ndogo sana. Nikupa milioni 10, jua mfukoni na milioni 500. Ni hela ndogo sana. Ila maskini sana anajaji.
Kafunguliwa duka Paula na Harmonize. Harmonize hatana akili. Come on. Unajua kiwango cha hela ambacho anacho Harmonize?
Okay, mkali wenu last time tulivyozungumza ulituambia kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao nyota zao ni kama zimefifia hivi, so ulikuwa na mpango wa kuwapigia simu uende kwa GeorDavie. So mpaka sasa hizi umewapigia simu wasanii wangapi na wamekubali?
Wasanii unajua, wasanii always ni wasanii tu siku zote. Wasanii wachache sana ambao tunajitambua, tunaelewa. Wasanii wengi wamebase kwa waganga, wanaamini hivyo uchawi, lakini bila kujua kwamba uchawi pia kwa Mungu inawezekana kabisa usikufikie. Wanaamini wakilogwa sehemu pekee ya kutatuliwa matatizo yao ni kwa waganga, bila kujua hata kwa Mungu pia unaweza kutatuliwa. Wasanii wengi so hata last week nilivyoenda kwa nabii mkuu alimtaja hadi Rich Mavoko. Aliona Rich Mavoko kalogwa. Ana mbele kuna giza limetanda mbele yake mwenyewe aone. Natamani sana aje kwenye madhabahu yangu nimsaidie. Nikampiga simu hadi Rich Mavoko, bwana Rich Mavoko naitikia uende. Halo nani? Kanijibu kistaa sana. Baka jisikia vibaya, akasema fresh, lakini mimi anazidi kumwambia aende Rich Mavoko. So Rich Mavoko ni msanii mkubwa. He is pia talented, ana kipaji kikubwa sana. Kila mtu anafahamu. Mimi namkubali sana Rich Mavoko. Yaani namkubali sana, lakini anatakiwa afike sehemu pale kwenye madhabahu. You never know, anything can happen to him.
Okay. Labda kwa story ambazo ulikuwa umepiga na GeorDavie nini, akakuzungumzia kwamba Rich Mavoko kuna namna fulani hivi kama mazingira yake yako fresh kama na logo logo fulani. Aliweza kumtaja mtu ambaye katika maono yake katika kiroho anaoneshwa Rich Mavoko analogwa na nani?
Hapana, hawezi. Sasa usi ugomvi. Hata kama kina hata unavyoona kwa mganga au unafuata unapigiwa ramli, kwani anakuambia mtu fulani anakuloga, hamna, anakuambia tu iko hivi, iko hivi, iko hivi kwa waganga sasa. Lakini hakutajia jina. Kwa hata baba yeye alisema analoga bila kumtaja nani analoga, kwa sababu baba hamjui nani anayemloga. Yeye kajaji tu hapa, hawezi kusema eti mtu fulani anamloga. Mkali ndio anamloga Rich Mavoko, haiwezekani. Huyo nabii mkuu anajua nini anachokifanya.
Okay, kuna mmoja ya ustazi anajiita Ustazi Juma na Msoma. Yeye alisema kwamba ukishikana mkono na mwanamuziki Diamond ni kama design fulani hivi nyota yako inafifia. Kwa namna ambavyo ameongea GeorDavie na tulinganisha ni kinachozungumzwa mtaani kwamba ni kweli Rich Mavoko nyota yake inaweza ikawa imechukuliwa na Diamond.
Hapana, kikweli mimi sina, kwa sababu Diamond anashikana na watu na mikono na watu wangapi Diamond? Diamond anashikana mikono na watu wengi. Hata Diamond kanishika mkono. Yaani Diamond kashikana mikono na watu wengi kwa sababu Diamond ni msanii mkubwa, ila tu watu unajua Watanzania ndo tulivyo. Alafu Ustaz Juma na Musoma naye yuko sawa, unaona Ustaz Juma na Musoma yuko sawa kiakili. Mimi nashangaa Ustaz Juma na Musoma ni mtu ambaye kwa really respect, anaheshimiwa sana. Kwa sababu kuna wasanii wengi sana kawasaidia inavyosemekana, japo kama sijui. Lakini inavyosemekana kwa historia kina Dogo Janja, sijui kina PNC. Yaani hata nakumbuka kina Marehemu Shalom Nyago kuna mtaja Ustaz Juma na Musoma kama taka taka kina Kitale. Sasa mfano na respect sana, lakini sasa sijaelewa nini kimemsibu naye, sijui nini kimemkuta, najua sijui naye ndo kulogwa kwenye tena huko sijui.
Naye aende kwa GeorDavie.
Naye aende tu kwa GeorDavie kwa sababu Ustaz Juma anasema ni mtu mzima, of course, ana respect. Watu wengi wanamshauri mtu ambaye kawasaidia baadhi ya wasanii fulani kufika level fulani, ana heshima yake. Kama leo kila mtu anavyomzungumzia sijui P-Funk, sijui Majani. Ni watu wamesaidia Bongo Flava, P-Funk Majani. Lakini kuna watu wengine wanakuja hata ajue kama mtu kama Mario P-Funk kamsaidia nini au kija, ila naye anakuja na kwa heshima. Au kina Rayvanny anakuja na heshima kwa sababu wamekuta historia.
Wameshachonga barabara.
Washachonga barabara. Kwa hiyo hata kina Ustaz Juma na Musoma ni watu ambao hakutakiwa kulopoka kama anavyolopoka katika mitandao ya kijamii. Sijui huenda kuna vitu sisi hatuvijui kwa ndani, kwa njia tujui, maana mpaka mtu kaamua kuwachukia. Maana kaamua kuwachukia Wasafi direct, yani bila kupindisha pindisha. So we never know, tufahamu kitu gani ambacho kime happen nyuma ya kamera au nyuma ya pazia mpaka na kwa vile, lakini sisi tunajaji kwa hivi tunavyoona juu juu.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira.
Hey yo, this is Ferooz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.